Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hadana lilislami wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa nas'aluhu subhanahu an yuthabbitana alayhi ila alwafati kama qala ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wa alla yuzigha qulubana ba'da idh hadana. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina wa qudwatina wa habibina Muhammadin rasulillahi alladhi ba'athahu rahmatan lil alamin, wa radiyallahu an ashabihi al-bararati al-athhar al-muhajirin minhum wal ansar wa man tabi'ahum bi ihsanin ma ta'aqaba al-layl wan nahar. Wa ba'd, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za fadhila Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa leo tuna tarehe 5 mwezi huu wa pili mwaka wa 2025 miladia, tunaanza rasmi daura yetu hii fupi kuangalia risala ya Al-Sheikh Al-Allama Saleh bin Fauzan Abdullah Al-Fauzan hafidhahullah. Jina la risala hii min usuli aqidati ahli sunnati wal jamaa, ndio inavyoitwa, miongoni mwa misingi ya itikadi ya ahli sunna au ya itikadi za ahli sunnati wal jamaa. Bila ya kupoteza muda, tuanze neno kwa neno na mukaddima aliyoanza shekhe katika safa nambari 3. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaqulu ash-shaykh: Alhamdulillahi Rabbil Alamin, kuhimidiwa ni kwa Allah Mola wa walimwengu. Hadana lilislami, ametuongoza sisi katika Uislamu. Wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wala hatukuwa sisi ni wenye kuongoka kama si Allah kutuongoa. Yani tusingekuwa sisi ni wenye kuongoka kama si yeye Allah kutuongoa. Wanasaluhu subhanahu, na tunamuomba yeye utakatifu ni wake, an yuthabbitana alaihi ila alwafati, atuthibitishe sisi juu ya dini hiyo na uongofu huo aliotupa mpaka mauti, yani tubakie katika hali hiyo mpaka kufa kwetu. Kama qala taala, kama alivyosema Allah mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqati, enyi ambao mumeamini mcheni Allah ukweli wa kumcha. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, wala musife isipokuwa muwe nyinyi ni Waislamu, yani musife isipokuwa muwe ni Waislamu. Akaendelea shekhe katika mukaddima wake anasema, wa alla yazigha qulubana ba'da idh hadana, na wala Allah asizipoteze nyoyo zetu baada ya kutuongoza. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana, ewe Mola wetu usizipoteze nyoyo zetu baada ya kutuongoza. Wa sallallahu wasallama ala nabiyina, na swala za Allah na salamu juu ya nabii wetu, wa qudwatina, na kiigizo chetu, wa habibina, Na kipenzi chetu Muhammadin Rasulillah, Muhammad mtume wa Allah, alladhi ba'athahu rahmatan lil alamin, ambaye amemtuma huyo kwa watu awe ni rehma kwa walimwengu wote. Wa radiyallahu an ashabihi albararati alathhar, na Allah awaridhie masahaba wake Mtume SAW sallam ambao ni wema, albarara alathhar, walio wataharifu, almuhajirina minhum wal ansar, masahaba hao miongoni mwao ni muhajirina na wengine ni ansar. Waman tabi'ahum biihsani, na pia awaridhie wale ambao watawafuata hao kwa wema. Na makusudio ni katika kuwafuata tabaan wattibaa, yani kuwafuata kwa zama na kuwafuata kwa mwenendo, kwa maana ya kwamba waliowafuatia wao kwa zama zao, halafu wakawafuatia kwa mienendo yao, halafu na waliowafuatia kwa mienendo yao hata kama si baada ya zama zao, wote Allah awaridhie watu hao. Kwa hiyo waman tabi'ahum biihsanin ma taaqaba al-lailu wan-naharu. Bahati ameamaliza maneno huku tulikuwa sisi tunakimbiliza, na watakaowafuata hao kwa mema, ma taaqaba al-lailu wan-naharu, kwa muda ambao itakuwa yani vinapishana vitu viwili, usiku na mchana, usiku na mchana vinapishana. Kwa hiyo kwa muda wote ambao utakuwa usiku na mchana unapishana, halafu kukawa kuna watu wamewafuata masahaba wa Mtume swalla sallam kwa mema ndani ya muda huo, basi watu hao pia wanaingia katika dua hii ya kwamba Allah waridhie. Khulasatul qawli ni kwamba Allah waridhie watakaowafuata masahaba kwa muda wote ambao watu wataishi duniani. Wa baadu, na baada ya hayo, fahadhihi kalimatun mukhtasaratun, haya ni maneno yaliyofupishwa, fi bayani aqidati ahli sunnati wal jamaa, katika kubainisha itikadi ya ahli sunna wal jamaa. Daa ila kitabatiha, kilipelekea yani kuiandika au kuyaandika maneno hayo yaliyofupishwa, ma taishuhu al-ummatu al-islamiyatu al-yawm, yani kilichopelekea niandike maneno hayo mafupi katika kubainisha aqida ya ahli sunna ni ile hali ambayo taishuhu al-ummatu al-islamiyatu al-yawm, unaiishi hali hiyo umma wa Kiislamu leo, min tafarruqin wa ikhtilafin, kutokana na tofauti, tafarruq, watu kufarikiana, wa ikhtilafin, na kukhitalifiana, yatamathalani fi kathrati alfiraqi almuasira, yani tafarruqi ambazo na ikhtilafu ambazo zinaingia mbili hizo, fi kathrati alfiraqi almuasira, kwenye mengi ya makundi ya zama hizi, waljamaati almukhtalifa, na jamaati zilizo tofauti tofauti. Kullun, kila mmoja, yad'u ila nihlatihi, anaita watu, analingania watu kwenye itikadi yake, wayuzaki jamaatahu, na kutakasa kundi lake, hatta asbaha almuslimu aljahilu, yani hali imekuwa hivyo, kila wamoja wanavutia kwao, mpaka amekuwa yule muslim ambaye ni jahil, haelewi kitu, fi hairatin min amri dinihi, amekuwa katika butwa kutokana na jambo la dini yake. Mafhumu? Man yattabi'u, yani amepigwa ni butwa, anajiuliza ni nani amfuate, wa biman yaktadi, na kwa nani aigize. Wa asbaha alkafiru alladhi yuridu an yuslima, na amekuwa kafiri ambaye anataka kuslimu leo, la yadri Ma huwa alislamu sahihu, haelewi ni upi huo Uislamu sahihi, alladhi qaraa wa sami'a anhu, ambao ameusoma kama amesoma au ameusikia kama amesikia. Yani mtu akitaka kusilimu leo anabaki katika butwa, kama kusikiliza sikiliza mashekhe wa Kiislamu, basi haelewi aingilie mlango upi, wala huo Uislamu ndo upi, Uislamu mwenyewe ulio sahihi. Hali imekuwa hivyo. Walislamu alladhi hada ilaihi alquranu wassunnatu nabii sallallahu alayhi wasallam, na Uislamu ambao Qur'ani na sunna zimeongoza kwenye Uislamu huo, yani sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alislamu alladhi mathalathu hayatu sahaba, mtu haelewi ni upi huo Uislamu ambao waliufuata au utafanana na ule Uislamu wa zama za uhai wa maswahaba alkiramu walio watukufu. Wantahajathu alqurunu almufaddala, na mtu hawezi kuelewa leo ni upi Uislamu ambao ulipitwa na zile karne zilizofadhilishwa, yani karne zilizofadhilishwa, kwani hasa zilikuwa Uislamu wao ndo upi? Wa innama yara lilislami isman fil ghalib biduni musamma, bali mtu anaona katika Uislamu jina aghlabu bila ya yule mwenye kuitwa, bila ya kile chenye kuitwa. Yani mtu anaona Uislamu jina, lakini huo Uislamu wenyewe hauoni. Kama qala ahadu mustashriqina, kama alivyosema mmoja katika mustashriqina, alislamu mahjubun bi ahlihi, Uislamu umezibwa kwa wale wenyewe. Yani anakusudia almuntasibina ilaihi, wale wenye kujinasibisha nao, biduni ittisafin bihaqiqatihi, bila ya kusifika huo Uislamu kwa uhakika wake. La naqulu inna alislama mafqudun bilkulliya, hatusemi kwamba Uislamu umekosekana moja kwa moja. Lianna Allah subhanahu, kwa sababu Allah utakatifuni wake, dhamina baqaahu bibaqai kitabihi, amedhamini kubakia kwake Uislamu kwa kubakia kitabu chake, kwa maana ya kwamba muda ambao kitabu cha Allah kitakuwa kimebakia katika mgongo wa ardhi, basi Uislamu nao utabaki. Hiyo ni dhamana kaichukua Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah mtukufu, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tumeteremsha dhikra, yani kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume swalla sallama, sawa eh? Ndiyo dhikra kama walivyotafsiri wanawazuoni ile hadithi iliyokuja kwamba malaika yani imamu anapopanda juu ya mimbar, katika kuelezea siku ya Ijumaa, anapopanda juu ya mimbar, basi wale malaika wenye kuandika wanaofika mwanzo mwanzo huyafunga yale madaftari yao, wakakaa kitako, yastami'una dhikra, sawa eh? Wanasikiliza dhikra. Wanawachuoni wakatafsiri pale dhikra ni aya za Allah subhanahu wa ta'ala na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, sawa, na sio porojo. Kwa hiyo Allah anasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tumeteremsha dhikra na hakika sisi ni wenye kuihifadhi. Kwa hiyo ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kuhifadhi Uislamu huu muda wa kwamba kitabakia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Anaendelea Sheikh Saleh anasema hafidhahullah, wa bibaqai jama'atin minal muslimina, ay dhamina bibaqai, inarudia kule, na pia vile vile amedhamini Allah subhanahu wa ta'ala kubakia huo Uislamu kwa kubakia jamaatin minal muslimina, jamaa au kikundi katika Waislamu, Taqumu ala tatbiqihi, kinachosimama kikundi hicho juu ya kuupatiliza huo Uislamu, wa hifdhihi, na kuuhifadhi, wadifai anhu, na kuutetea. Hapo tumepata mambo mangapi? Tumepata kwamba Uislamu Allah amedhamini, yani yaliyodhaminiwa na Allah, Allah amedhamini kubakia kwa Uislamu kwa muda ambao kitabu cha Allah kitabakia. Moja. Jengine pia Uislamu utabakia kwa kuwa kitakuwepo kikundi ambacho kinaufuatiliza ule Uislamu waliokuja nao maswahaba, sawa eh? Kinaufuatiliza na kuusoma na kuuhifadhi na kuulinda na kuutetea, kama qala taala, kama alivyosema Allah mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, man yartadda minkum an dinihi, yule atakayerudi nyuma miongoni mwenu akaacha dini yake, fasaufa yati llahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu, basi Allah atawaleta watu ambao anawapenda yeye na wao pia wanampenda yeye Allah. Kwa maana ya kwamba waliopo sasa hivi wakirtadi, wakirudi nyuma na kuuacha Uislamu wa kweli, basi Allah atawaleta watu ambao anawapenda na wao wanampenda Allah. Adhillatin ala almu'minina, watakuwa watu hao ni madhalili mno kwa waumini weza wao. Aizzatin ala alkafirina, lakini watakuwa ni wenye nguvu mno kwa makafiri. Yujahiduna fi sabilillah, watu hao watapambana katika njia ya Allah. Wala yakhafuna laumata laimin, wala hawataogopa lawama za mwenye kulaumu. Kama mtazembea nyinyi, basi Allah atawaleta watu wenye sifa hizo. Kama mtaogopa nyinyi kufanya rududi na kuwarudisha watu wa bid'a kwa maneno mazito mpaka wakakimbia wakaenda wakajificha kwenye matundu yao huko, nyinyi mnaogopa watu watasema kwamba wale kazi yao kadhaa, kazi yao kusema watu tu, mkawa hamfanyi juhudi, hamuzihadithii nafsi zenu kutokana na juhudi au jihadi kwa sampuli zake, basi Allah atakuondosheni nyinyi, atawaleta watu ambao anawapenda na yeye wanampenda na wao wanampenda yeye, watapambana na kufanya juhudi katika njia ya Allah, wala hawataogopa lawama za mwenye kulaumu. Anaendelea anasema, waqala taala, na akasema Allah mtukufu, wa in tatawallaw, na endapo mtakengeuka, yastabdil qauman ghairakum, atawabadilisha watu wasiokuwa nyinyi, yani ataleta wengine wasiokuwa nyinyi. Thumma la yakunu amthalakum, kisha hawatokuwa mfano wenu, bal yakunu mukhlisina lillah, yani wataitakasa dini kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema naam, hiya aljamaatu allati qala anha ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, ndiyo hao waliopewa sifa hizo kwamba wataletwa ni lile kundi ambalo alilizungumza Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposemaje, la tazalu taifatun min ummati ala alhaqi dhahirin, halitoacha kuwa kundi katika umma wangu liko juu ya haki ni lenye kushinda. La yadhurruhum man khadhalahum, hawatodhuriwa watu hao na wale watakaowacha mkono, wala man khalafahum, wala hawatodhuriwa na wale watakao wakhalifu. Hatta yatiya amru llahi tabaraka wa taala, kundi hilo litakuwa juu ya msimamo huo mpaka itakapokuja amri ya Allah tabaraka wa taala. Wahum ala dhalika, na wao wako juu ya hali hiyo. Hadithi akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Wa min huna, na kutoka hapa, yajibu alaina at-ta'arrufu ala hadhihi al-jama'ati al-mubaraka, ni wajibu juu yetu kuliarifisha na kulijua hili kundi lililobarikiwa, allati tumathilu al-islam as-sahiha, ambalo litauigiza ule Uislamu ulio sahihi. Ja'alana Allahu minha, tunamuomba Allah tujalie sisi tuwe ndo katika hao.
Liarifaha, kwa hiyo tuuarifishe ili aufahamu, man yuridu taarufa ala lislami sahih, yule anayetaka kujua Uislamu ulio sahihi, wa ala ahlihi alhaqiqiyina, na kuwajua wale watu wahusika wake, ahlihi, sawa eh? Wa ala ahlihi alhaqiqiyina, na wale wahusika wake wa uhakika kabisa, liyaktadia bihim, ili awafuate, wayasira fi rikabihim, na atembee kwenye shingo zao, waliyandhamma ilaiha, na ajiunge na kundi hilo, man yuridu dukhula fil islami min alkuffar, yule anayetaka kuingia katika Uislamu katika makafiri.